Kuna siku moja nilishare jambo na wewe nikakwambia hizi simulizi ambazo tuko nazo katika msimu huu, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni simulizi za kipekee sana. Hakika ni simulizi za kipekee sana. Hivi leo tunaanza mkasa mpya baada ya kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Asia. Huu ni mkasa ambao nimepokea maoni tofauti tofauti sana kutoka kwa watu. Kuna mtu mmoja alinitumia ujumbe na ukanigusa sana. Natamani pia nikusomee rafiki yangu popote pale ulipo, nishare na wewe katika hili. Aliniambiaje? Kwa nini kaguswa na ujumbe huu? Aliniambia hivi. Mtu huyu aliniambia, sitapenda kumtaja kwa majina kwa sababu alini DM. Yes, anasema kitu cha ajabu sana nimekutana nacho. Kitu cha ajabu sana nimekutana nacho. Nimeanza kukusikiliza tangu miaka mingi, lakini sijawahi kujifunza kitu. Japo umekuwa ukisema sana kwamba hii story itakutoa mahala fulani. Naamini nazungumza na mtu mmoja hapa. Hii ni kauli yani ambayo mimi napenda sana kusema kwamba naamini nazungumza na mtu mmoja. Hii simulizi imemkusudia mtu mmoja. Sasa akaendelea kuniandikia akiniambia ukweli mimi sijawahi kuwa mimi hapo. Yaani katika nyingi ambazo wamesikiliza hajawahi kuwa yeye hapo. Lakini kitu cha ajabu ambacho pia kimemshangaza sana, anasema toka nimesikiliza simulizi ya Tunu kisha nikasikiliza simulizi ya Asia, ndo unajikuta kuwa kuna kitu kinanifundisha. Tena ni mafunzo ambayo mtu unatakiwa uyafanyie kazi hapo hapo. Umejua kunifungua kitu. Akaendelea kuandika, kwa hiyo dada, watu wengi sana wanasikiliza kama story, lakini sio story. Hakika hili ni darasa. I wish lingekuwa linatumika neno lingine zaidi ya story au neno jingine zaidi ya simulizi. Hii hakika ni shule tosha. Basi mtu huyu ameni DM kwa ujumbe huo, nikajisikia vizuri. Yes, mimi nimekuwa nikikuletea simulizi tofauti tofauti ambazo watu wanashare nami nimekuwa nikiziwasilisha kwako kwa moyo wa dhati kabisa. Nami pia nimekuwa nikijifunza kwa kupitia watu tofauti tofauti na kutana nao. Ziko simulizi ninazileta moja kwa moja, kuna simulizi nyingine ukisikiliza unasema hii ngoja nijifunze tu mimi mwenyewe, naweza ikawa na ukakasi kidogo. Ziko simulizi zenye ukakasi kidogo. Na mimi niko hapa wala sitaki kukulisha wewe matango pori yakaharibu saikolojia yako, yakakuvunja moyo, yakakupeleka kufanya mambo ambayo yanaweza yakawa sio mema katika maisha ambayo tunaishi leo. Kwa chochote ambacho ninakileta mbele yako, hakika ni kilicho bora na kinaenda kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Unaposikiliza simulizi inaweza isikuguse moja kwa moja wewe, lakini kuna mtu mmoja amekusudiwa. Na ndio maana mimi hupenda kusema unaposikiliza ripoti ya leo popote pale ulipo, si uko wapi, inawezekana unatufuatia kupitia YouTube channel yetu, inawezekana pia unatufuatia kupitia radio yako, inawezekana umepanda daladala, konda ameweka, lakini ukapata nafasi ya kusikiliza. Hausikilizi kwa bahati mbaya. Yaani husikilizi tu kwa bahati mbaya, kwa sababu unasikiliza, kuna kitu utakaposikiliza kitakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nikushukuru sana rafiki yangu kwa kuni SMS na wale wote pia ambao mmeguswa na simulizi ya Asia. Mimi simulizi hili nigusa na hata mimi pia binafsi nikasema na sababu ya kuanza kujichunguza. Unajua, yani maneno ya Asia yalikuwa yananifanya hata mimi pia nijitafakari pia na mimi pia nijichunguze pia. Naamini hata wewe pia umefanya hivyo. Naamini imekupeleka hatua nyingine. Umejitambua wewe mwenzangu uko katika hali gani. Kuna roho chafu unazidi kuentertain na vitu kama hivyo. Lakini nizidi kuwashukuru wale wote ambao wanatuamini ripoti ya leo na kutuletea mikasa yao kila inaitwa leo. Tumezidi kupokea mikasa mingi sana tofauti tofauti. Na mikasa mingi tunaipokea ni mikasa ambayo mwisho watu wanahitaji msaada. Lakini ripoti ya leo kama ripoti ya leo ni simulizi za ushindi. Yes, na mimi nimekuwa nikisema ni simulizi za ushindi. Yaani ni simulizi ambayo ukisikiliza unapata suluhisho la changamoto yako. Sio ni simulizi ambayo tutakuacha katika njia ambayo bado hakuna suluhisho. Na ndio maana kila simulizi tukileta kwako ina maana Hiyo changamoto, hiyo hali ina mbadala wake. Kama mtu alikuwa ni mgonjwa amepona, ameponaje? Ndicho ambacho tunakieleza hapa kwenye ripoti ya leo. Kuna mtu alikuwa na changamoto za kimahusiano, mahusiano yake amesolve vipi hiyo changamoto yake ya mahusiano, na nao yuko kwenye hali gani? Na ndio maana tunasema ni simulizi za kufariji, ni simulizi za kujenga, za kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo nilitamani sana nizungumze na wewe mapema hivi. Yes, hata sijasema na wewe mambo kama haya muda mrefu kidogo, si ndio? Yes, karibu sana. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli. Na leo tuko na mkasa mpya. Huu ni mkasa wa kipekee. Jamani, jamani, naomba itaneni, mwite rafiki yako, naomba umtumie link, mwambie sikilize simulizi. Veronica anaanza simulizi mpya. My dear friend, yani nakuomba sana, yani mtumie link rafiki yako, alafu mwambie awashe redio yake anisikilize. Jamani, hii ni simulizi special kwa ajili yako, special kwa ajili yako rafiki yangu unanisikiliza. Hii ni simulizi tunaenda kumaliza maliza mwaka. Jamani, si unajua ni mwezi wa 10, tuna mwezi wa 11, tuna mwezi wa 12. Hizi ni simulizi tunasema za kishindo. Hizi ni simulizi za kutupa ushindi mkubwa katika maisha. Mimi sijui unavyosikiliza hizi simulizi upo kwenye hali gani, sijui umekata tamaa kiwango gani, sijui unasumbuliwa na nini, na sijui hilo jambo linakusumbua limekaa na wewe kwa muda gani. Lakini nataka nikwambie kwa kupitia hii simulizi, oh my God, yani wewe usikose tu, hakikisha kila siku unafuatilia. Hizi ambayo tupo nayo katika msimu huu msikilizaji ni ya mwanadada anaitwa Matilda. Yes, hili ndilo jina lake, anaitwa Matilda. Karibu tumsikilize Matilda katika haya anashare pamoja nasi, na kwa sababu leo ni siku ya kwanza, nami niko hapa kukujuza yale ya awali ambayo ndugu yetu anaitwa Matilda akishare pamoja nasi. Matilda anaanza kutueleza habari hizi za awali kabisa ambazo mimi natamani kuanzia hapa uanze kumsikiliza Matilda. Matilda anatueleza. Matilda anasema yeye ni Mtanzania. Ndiyo. Anasema mimi ni Mtanzania, mimi nimekulia mashambani. Yes. Matilda anasema katika familia sisi ni familia ya watoto wengi, kwa sababu mzee wangu ni mzee ambaye alikuwa na wake wanne. Kwa hiyo kila mke alikuwa na watoto kadhaa. Lakini naomba nizungumze kuhusu watoto ambao tumezaliwa katika tumbo moja, yani mimi na ndugu zangu ambao tumezaliwa kwenye tumbo moja kwa mama. Kuhusu watoto kwa baba ni wengi kutokana na wake ambao alikuwa nao. Na mimi ni mtoto kwa mke wa tatu kwa mzee wangu. Yani mke wa tatu wa mzee ndo mama yangu mimi pamoja na ndugu zangu. Anatueleza anaitwa Matilda, leo ikiwa ndo kwanza simulizi yake imeanza. Matilda anasema sisi kwetu tumezaliwa watoto 6. Ndio, tumezaliwa watoto 6 na mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia. Na mzee pia ana mke mwingine naye ana watoto, mke wa 4 na watoto pia. Na ndio maana nasema kwa mzee watoto wako wengi, kwa sababu nimekusudia kuzungumza tu haya kwangu, tugote hapa kuhusu watoto ambao tumezaliwa katika tumbo moja kwa upande wa mama. Matilda anasema maisha tunayoishi huko mashambani ni maisha magumu. Mimi hupenda kuwa muwazi kabisa. Tunaishi katika mazingira ambayo ni mazingira magumu. Nyumba tunazokaa ni nyumba ambazo ni za makuti, zimeezekwa na nyasi. Na haya ni maisha ambayo hata babu yetu pia na yeye anaishi maisha hayo hayo. Ina maana ni kama kizazi cha kurithishana. Maisha ya babu na yeye na wake zake, ina maana hao wake zake, ina maana nao waliishi hivyo hivyo. Huku ni kupeana tu maeneo. Kwamba baba alipofika umri naye akapewa eneo naye akaanzisha mji wake. Mwamko wa elimu huku ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Na ikatokea kuna mtu mmoja amejitoa muhanga kwa ajili ya kumpeleka mtoto shule, inakuwa ni gharama sana, sio kwa habari ya kifedha tu, lakini kutoka sehemu moja kwenda kufuata elimu ilipo ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo unaweza ukatamani kusoma, Lakini mwendo wa kutoka mahali unakaa mpaka kuifikia hiyo shule ni mtihani. Lakini pia barabara kwa namna moja ama nyingine, tunazungumza habari za miundombinu ya barabara, sio rafiki sana huku. Sio rafiki sana huku. Lakini kitu kingine pia ambacho tumekuwa kikitukabili au tukikutana nacho, kitu kingine ni uhaba wa maji. Huku tumekuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji. Maji ambayo tunaweza tukategemea ni maji ambayo yanapatikana baadhi ya maeneo ambayo yanatoka kwa mfumo wa chemchem. Sasa unakuta tunajazana hapo na tunatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kupata maji ambayo yanatoka kwa njia ya chemchem. Na yanayopatikana mengine unakuta sio masafi, yani sio salama. Maji unakuta unangoja mpaka yatwame kabisa, na hata akitwama pia unakuta hayawezi kuwa clear masafi kama yale ambayo yanaweza katoka katika bomba yamepitia process zinazotakiwa na kupata maji yale clear kabisa. Matilda anasema ni maisha ambayo tumekuwa tukiishi kwa kijijini kwetu. Mambo yamebadilika, tunazungumza leo, lakini hayo ndio yalikuwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Nina ndoto gani mimi kama Matilda? Sina ndoto yoyote. Sina ndoto yoyote kwa sababu hata shule pia sikwenda. Kwa hiyo na mimi niko tu hapo. Ina maana nitapata mwanaume atanioa na mimi nitakuwa na mji wangu. Na huku tunaolewa pia katika umri mdogo sana, kutokana na hakuna hizo process hizo za mambo ya elimu, hakuna mwamko wa elimu. Unajua elimu inaweza kukufanya mtu kachelewa kuanza maisha ya kifamilia, kwa sababu kuna kitu umekipa nguvu zaidi. Ndio, nami narejea hivi punde, tuendelee mbele zaidi. Yes, jamani, simulizi yetu mpya anaitwa Matilda. Ndio, Matilda anaendelea kutueleza haya katika safari yake ya maisha. Matilda anasema, narejea tena kusema upande wa elimu, mwamko huku kwetu umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo maisha ndo haya. Maisha ndo haya ambayo tunaishi, tunayaishi ya kila siku. Matilda anasema siku zikiwa zimezidi kusogea mbele, nakumbuka siku moja tulipata habari ya kwamba kuna watu wanakuja hapa kijijini kwetu, kuna utafiti unakuja kufanyika. Sasa kwa nyakati hizo sikuwa na uelewa sana, ila nilielezwa kuna wazungu wanakuja, kuna utafiti wanakuja kufanya, na ni kwenye haya maeneo yetu. Ni vitu gani wanakuja kufanya nini? Yani kwa nyakati hizo na uelewa ndo kama ninavyokuambia, na elimu hakuna, sikuwa najua sana. Lakini tulipata taarifa kutakuwa na ugeni. Na zaidi pia tuliambiwa ugeni utakapokuja hapa katika eneo letu, katika kijiji chetu, ina maana kijiji chetu kitakuwa ni moja kati ya kijiji kitakachonufaika. Kwanza tutanufaika na maji safi, kwa sababu tuliambiwa hao wageni watakuja kutujengea visima. Ina maana watakapotuchimbia visima, ina maana watatusaidia na tukapata maji. Tena tunaambiwa watatuchimbia visima ambavyo ni visima vya kisasa, yani tutakuwa tukivuta maji kwa namna ya kisasa. Ehe, si unajua kuna kisima kinaweza kikajengwa alafu uchotaji wake wa maji ukatumia ngosi, au ni lugha gani nzuri sahihi? Nikachukua labda kindoo, nikafunga na kamba, nikaidumbukiza ile kamba, ikachota maji, nikaanza kupandisha, nikapandisha na kuambia huku mpaka mikono inauma mpaka juu, halafu ndo kamimina maji. Tunaambiwa hapana, tunaenda kuchimbiwa visima vya kisasa zaidi, kwa sababu ina maana kutakuwa na bomba linatoa kabisa maji. Ina maana sasa hapo si mambo ya kitaalamu, ina maana wataweka vitu vyao humo, maji yatapanda yakiwa safi, mazuri na salama. Na tena tunaambiwa hayatakuwa na chumvi. Hayatakuwa na chumvi kwa sababu gani? Katika uchimbaji wa visima, ina maana wataenda mpaka chini kabisa tupate yale maji mazuri kwa ajili ya kunywa na matumizi mbalimbali. Kuna layer fulani inaweza ikapatikana maji yakawa ya chumvi chumvi fulani hivi, inategemea na maeneo. Na huku kwetu tunavyoambiwa kwamba kuna layer hiyo, kama kisima kikachimbwa tu wasifike kule chini, maji yanakuwa yana chumvi, lakini wakishuka kule chini maji yanapatikana mazuri. Kwa hiyo ni ujio ambao tulikuwa tunaongoja kwa hamu, kwa sababu jamani, tutapata maji safi na salama. Lakini pia hao watu hawawezi wakawa wanakuja kwa namna ambavyo barabara zetu zilivyo.
Kwa hiyo maana watu hawa wakija watarekebisha pia na barabara zetu. Lakini pia tuliambiwa hata shule pia wanaweza wakaangalia, kwa sababu ni watu ambao wanakuja na neema. Wanakuja kufanya nini watu hawa? Ni nini ambacho wanakuja kufanya kwenye hili eneo? Sasa ina maana sisi hatujui, lakini tunajua tutakuwa na ugeni, watu watakuja kwenye kijiji chetu na vitu kama hivyo. Na ile siku wakati uliwadia, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa bwana, walikuja wageni kwenye kijiji chetu. Walikuja wageni kwenye kijiji chetu na viongozi wetu ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanazungumza nao. Na inaonekana hawa watu walikuwa na nia njema kabisa. Nakumbuka hata baba alisema hawa watu ni wazuri sana, ni wazuri sana wa watu, aisee, hawa watu watatufaa sana. Walikuwepo kuna baadhi ya wazungu, lakini kulikuwa kuna baadhi ya Waafrika ambao na wao wanazungumza lugha vizuri kabisa ya Kiswahili. Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa kwenye wilaya yetu ambao onekana walikuwa wanafahamiana na hawa watu. Ehe, si unanielewa? Ehe, kumbuka leo ndo tunaanza simulizi hii. Matilda anasema mimi nyakati hizo haya mambo yanajiri, haya mambo yanatokea, nilikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 15 nenda miaka 16. Ndio. Matilda anasema basi ilikuwa ni furaha hapa kijijini kutokana na taarifa ambazo tunaambiwa tutafanyiwa, tutafanyiwa, tutafanyiwa. Lakini tukaja tukagundua watu hawa wamekuja kuangalia au kuja kufanya uchunguzi wa masuala ya madini, kitu kama hicho kwenye haya maeneo yetu. Inaonekana kuna vitu vya thamani vinapatikana kwenye haya maeneo yetu. Ina maana sisi tulikuwa hatujui, au labda wazee wetu walikuwa wanajua, lakini miundombinu ya kuweza kufanya hivyo vitu vikawa, yani vikatokea, labda kama ni dhahabu, kama ni madini, kama ni nini, yani ambacho ni cha maana, kwamba wanawezaje kuendesha kwenye uchimbaji na nini labda. Kwa hiyo watu hawakuja, ilikuwa kama ni maendeleo kwenye kijiji chetu, ni maendeleo. Nikizungumza hivi kuna mtu anaweza kaa ananielewa kama kwenye kijiji chenu ilikuja kubainika kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa na faida. Unakuta barabara zilifika kwa haraka, unakuta mawasiliano yalifika kwa haraka, yani unakuta elimu zinapatikana pia, yani wawekezaji wanakuja kufanya huko vitu mbalimbali kwa sababu kuna vitu pia viko huko. Kwa hiyo na hapa kijijini kwetu hicho ndicho tulichokuwa tunakitazamia. Matilda anasema basi ninataka nikwambie, zikawa ni habari njema kwa sababu navyokuambia hatua kubwa ambayo ilifanyika kwetu sisi pamoja na viongozi wetu wa kijiji chetu ni kuchimba visima. Na Matilda anasema ilifanyika kwa haraka sana, yani ilifanyika kwa haraka sana. Nataka nikwambie kuna baadhi ya maeneo maji safi ya kunywa sio rahisi kuyapata. Maji safi ya kunywa sio rahisi kuyapata, nadra kuyaona kwenye upeo wa macho yako. Lakini tulipata maji mazuri, maji mazuri ya kunywa, kitu ambacho kilifurahisha kina mama na hasa sisi pia mabinti ambao tumekuwa tukitumia muda mrefu sana kwa ajili ya kupata maji, na miundombinu ya barabara pia ni sio salama sana. Kwa hiyo iliturahisishia sana. Sasa tunakinga maji kwa bomba, sio tena kuanza kuhangaika kuchukua kikopo uanze kungoja maji yatwange uchote. Unakuta ndoo moja unajaza muda mrefu, yani ndoo moja unakaa unasubiri maji yatwame uchote vibaba viwili uweke kwenye ndoo usikilizie tena. Napo mpo wangapi ambao mpo mnangoja hayo maji foleni? Kwa hiyo huu kwetu ulikuwa ni kama muujiza na ilikuwa ni furaha sana. Sasa kuna uwekezaji unakuja kufanyika hapa katika wilaya yetu, na kama uwekezaji unakuja kufanyika, ina maana kuna fursa nyingi sasa zinaanza kupatikana hapa katika ardhi yetu. Hawa watu walichonga barabara. Nataka kuambia kuna barabara ambayo ndio ilikuwa barabara yetu kuu, ilikuwa ni barabara ambayo miundombinu yake sio mizuri, lakini ilipita yale madude ya kuchonga barabara, barabara ilichongwa, haikuwa ya lami, lakini ilikuwa ni barabara sasa ambayo iko smooth, yani mnapita hata kama unaendesha basikeli, ina maana unaweza ukawa uko comfortable na uendeshaji. Na tunatumia basikeli sana kwenye Kwenye movement zetu za kimaisha huku ni baskeli na miguu. Yani kutembea, kwa mfano nikutolea hapa mfano, unatoka hapa kwa mfano Mbezi, hapa Mbezi Beach hapa, unatoka hapa makao makuu ya EFM, unaweza ukatembea wewe, ukatembea kwa mguu ukafika Kibaha. Naamini huko vijijini hiyo kitu cha kawaida. Hata mimi kwetu nishawahi kutembeaga mwendo mrefu sana. Unatembea mwendo mrefu masaa mawili unatembea non stop, unaijua hiyo. Kwa hiyo anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Matilda. Matilda anasema ikawa ni shangwe na furaha katika fursa ambazo pia zilikuwa zimekuja hapa katika wilaya yetu. Niseme nini? Mambo yalikuwa ni mazuri sana, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo wageni walizidi kuongezeka katika wilaya yetu, kwa sababu fursa sasa ikaonekana zinazidi kuwa kubwa. Watu wanakuja na kutoka, watu wanakuja, wafanyabiashara wanakuja na kutoka, kukawa na mabadiliko na hata shule ikajengwa hapa ambako sasa wadogo zetu wa shule ya msingi walianza kupata elimu hapa. Kwa hiyo ikawa tena sio mwendo mrefu wa kutoka wilaya moja kwenda si wilaya nyingine, na maana hapa pia elimu inapatikana. Matilda anasema sasa fursa hapa zimekuwa nyingi sana. Fursa zimekuwa ni nyingi katika vitu ambavyo mama yangu pia alipata nafasi ya kuvifanya ni kupika. Ndio. Wanawake mbalimbali walipata fursa. Wanawake mbalimbali walipata fursa mbalimbali. Jamani, kuna maduka yalifunguliwa huku kwetu. Yani vitu vingi vilikuwa vya manufaa. Yani mabadiliko yalifanyika kwenye wilaya yetu, yalifanyika. Mamangu, narejea tena kusema yeye alichukua kupika, yani yeye aliamua kupika kwa sababu pia ni mpishi mzuri. Kwa mamangu akawa anapika chakula, na mimi kama binti yake, mimi Matilda, nikawa niko sambamba na mama kumsaidia katika shughuli za hapa. Kwa hiyo tuna eneo hapo, tunapika chakula kizuri kabisa, watu wanakuja kununua. Kuna mafundi ambao naona walikuwa wanatoka mbali, sio wa pale, japo kuna vijana wengi pia walipata fursa ya kufanya vibarua huko huko kwenye hizo shughuli kwa walikokuwa wanafanya. Kwa hiyo wageni walikuwa ni wengi sana. Siku zikazidi kwenda na biashara nazo za kwetu zikaendelea vizuri kabisa. Sasa Matilda anasema kwa nini yazungumza haya? Kwa sababu haya ni mambo ambayo yamegusa moyo wangu sana, yamegusa maisha yangu sana. Nami natamani kuzungumza na binti yoyote, mama yeyote, popote alipo, asikie hii safari ya mimi binti Matilda ambayo nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Tukiwa tuko hapa tukiendelea kufanya shughuli zetu za kupika, sasa wageni wamekuwa ni wengi, na mimi ni msichana na sikuwa mimi peke yangu, kulikuwa na wasichana wengine pia, lakini mimi ni kama kiongozi wao kwa sababu mimi niko namsaidia mama. Kwa hiyo zaidi nilikuwa niko kwenye eneo la kushika fedha. Hatujasoma, nataka nikwambie, lakini fedha tunaijua hivyo hivyo, yani naijua 2000, najua 10,000, najua hapa natakiwa nikurudishie shilingi ngapi. Ehe, si unaelewa kwenye mambo ya hela hayanaga kusoma bwana. Hela ni hela bwana. Hizi kurudisha chenchi hapa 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 tunapambana. Tunapambana hivyo hivyo. Na mama alikuwa akiniamini sana kwenye ile eneo sana. Kwa sababu yeye mama ndo, yani yeye mama ndo hajui kabisa, yani yeye hapa ndo atatapeliwa kabisa. Kwa hiyo mimi yani ndo kama mwamba wake hapa, yani ndo yani nimeshikilia hapa. Narejea tena, eneo lenye wageni wengi, mambo yanakuwa ni mengi pia. Mtu mmoja huyu ni mtu ambaye hapa sasa kijijini amekuwa ni mtu ambaye amekuwa mwenyeji sana. Kipindi kile wageni wanakuja, ndio yule nilikuwa nasema kuna baadhi ya watu hapa ambao nikana walikuwa karibu na wale watu, ambaye mojawapo ndo huyu ambaye pia alikuwa anapenda kuja kula hapa chakula kwa mama. Kumbuka wanaopika sio mamangu peke yake, kuna wanawake pia wengine na wao wameweka maeneo na wao wanapika. Nakumbuka alinipa pesa baada ya kupata chakula, kwa hiyo na mimi nikawa namrudishia change, lakini nikampunja change kwa sababu mahesabu mimi yani naingia natoka, si nimekueleza, yani naingia natoka, yani natumia muda mrefu sana.
Akaniambia unataka kunitapeli. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini? Akaniambia kuna hela yangu imebaki kwako. Na mimi siwezi kuonyesha kwamba mimi sijui, sijasoma. Nikamwambia ehe, takuwa nimechanganya. Kwani umekula nini na nini? Umekula nini na nini? Hapa napaswa nikurudishie shilingi ngapi? Yaani hivyo. Akaniambia mjanja sana wewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mjanja sana. Haya, hiyo chenji chukua. Nikamwambia hapana, chukua hela yako. Akaniambia hiyo chenji chukua. Akatabasamu. Akaniambia atakuja tena kesho. Nikamwambia karibu sana. Akaniambia chakula ni kitamu sana. Nikamwambia tunashukuru sana, karibu tena na kesho. Hivyo na mimi nimechangamka sana kwenye biashara. Matilda anasema basi ilipita hiyo siku, ikaja siku nyingine, alikuja tena. Alikuja tena na akasema chakula anachokitaka, akahudumiwa. Mimi nachukua hela. Yaani mimi mwingine atenge, mimi nachukua hela. Kwa hiyo nikafika nikamwambia kiasi anachodaiwa, akanipa, akaniambia leo usinipunje. Nikamwambia jana ilikuwa ni bahati mbaya tu. Akaniambia sawa, chakula kizuri. Unajua hapa nyinyi ndio mnapika vizuri. Nyinyi mnapika vizuri. Nikamwambia kabisa, mamangu anapika chakula kama tunachokula nyumbani. Yaani akipika maharage mamangu ni yale maharage tunakula nyumbani. Ni mboga majani ni ile tunakula nyumbani. Na huyo ndo mpishi mzuri. Sio kwa sababu ni kwa ajili ya wateja akaongeza maji mengi au akafanya chakula kikawa bora bora tu chakula. Mama anapika chakula bora. Basi katika kumsifia mamangu akaniambia we mjanja sana. Nikamwambia hata kwa nini hivyo? Yaani kwa nini unapenda kuniambia mimi mjanja? Hivi unaniambia mara ya pili. Kwa nini? Akaniambia wewe hujui kama wewe ni mjanja. Nikamwambia sijajua. Sijajua. Akaniambia nitafute. Nitafute nikwambie kwa nini nakwambia wewe ni mjanja. Sasa sielewi mtu akikwambia wewe mjanja yani anamaanisha nini? Kwa sababu mimi na ujanja gani sasa niko hapa? Lakini nilimwambia karibu tena. Karibu tena na tena. Akasema kesho nitakuja na washikaji zangu. Nimewambia wanahangaika huko kwa vyakula vya ovyo. Nimewambia kuna chakula hiki kimoja tu kwenye eneo hili ni chakula chenu. Nikaambia walete, walete, waambie waje, nikiwa nafurahia kwamba atakuja na wenzake na watamuungisha mamangu chakula hapa. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Matilda. Leo ndo kwanza tumeanza mkasa huu. Unaweza kufuatana na mimi. Oh, huu ni mkasa mzuri sana. Na mimi niko na shauku kukueleza pia. Twende mapumziko kidogo, nitarejea hivi punde. Asante kunisikiliza. Asante pia kwa ambao mnifuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Mimi nafurahi sana napokuona hapa, ninafurahi sana. Basi nikupeleke mapumziko kidogo. Kumbe nilikuwa na kidakika hapa kilikuwa kimesalia, sio mbaya, lakini kapumzika kidogo katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Matilda ambao ndo kwanza leo tumeanza nao, na huu ni mkasa mzuri na wa kipekee sana. Nami niendelee kukusii tuendelee kuwa pamoja katika hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Matilda akiendelea kushare pamoja nasi katika siku njema ya leo. Matilda anatueleza. Matilda anasema basi ni furaha unapoona kama mteja unayemhudumia amefurahi na hata anakuahidi kwamba kesho atarejea. Naamini kwa mfanyabiashara yeyote hilo ni jambo la furaha. Basi nakumbuka sisi ni watu wa kazi. Mama yangu ni mtu wa kazi. Tumechagua kufanya kazi, kujikwamua na maisha, na fursa hii imekuja, tunaitumia effectively, yani ipasavyo kabisa, na tunaendelea vizuri. Nakumbuka baada kama ya siku tatu hivi alikuja yule mteja wetu. Jamani, wateja wako wengi tunahudumia chakula. Alikuja na akaniambia leo nimekuja. Nikamwambia karibu, karibu sana. Hivyo nimechangamka kukaribisha pale waketi. Alikuwa amekuja na washikaji zake wawili. Mmoja alikuwa na asili ya Kiafrika, yani ni Mwafrika. Mwingine ana asili ya Kizungu. Kwa amekuja watatu. Sasa na pilika pilika pale kwa wakaandaa, mnataka nini hivyo? Mimi kama kawaida yangu kwenye mambo ya shilingi. Kwa hiyo nimefika pale nikamwambia mnadaiwa kiasi fulani, akanipa pesa. Akaniambia usiniibie change. Nikamwambia mimi sije kukuibia change bwana, siku zetu nilikuwa nimepitiwa. Mbona bado umeshikilia sana ile sentensi? Unaamini kwamba nilikwenda kuibia change? No, sio hivyo bwana. Unaona? Lakini akaniambia chukua change. Nikamwambia hapana, kwa nini nichukue change bwana? Akasema chukua. Wewe hutaki change, wewe si unafanya kazi, mtu akisikia ameguswa anataka kukufurahisha unakataa. Nikasema jamani, Ni asante, lakini siwezi kukataa kwa kweli. Keep change waga tukatage. Nikamwambia asante, asante sana. Akaniambia nikutambulishe basi marafiki zangu. Nikamwambia nashukuru sana. Akanitambulisha kwa yule wa kizungu, akanitambulisha pia na huyu wa Kiafrika. Mimi huyu wa Kiafrika simjui. Unajua kuna baadhi ya watu ndio kama ninavyokuambia, tulikuwa tunaonaona wanakuja, tunajua hawa ndio wale madoni wenyewe, yani watu wenyewe wenye hizo shughuli zao huko. Inawezekana madoni wenyewe hatuwajui, au inawezekana tu ni wale wasimamizi tu wadogo wadogo, lakini kikwetu kwetu hawa tunawaheshimu sana, yani kwamba ni watu wa maana kabisa, kwa sababu hawa ndio wana communicate sana na sisi wanajamii. Basi akanitambulisha kwa majina yao, nikaambia karibuni sana jamani, tunapika chakula fulani fulani fulani, tunafungua muda fulani mpaka muda fulani, karibuni sana. Huyo ambaye yeye ni Mwafrika naongea Kiswahili akasema isee, chakula chenu kizuri sana. Mimi nashangaa ananipeleka wapi huko? Akati kumbe kuna chakula kizuri hapa, mimi nitakuwa nakuja hapa. Sasa yule mwingine huyu wa kizungu yeye hajui Kiswahili. Hajui Kiswahili. Kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kucommunicate chochote yani, unanielewa yani hatuwezi kuzungumza chochote zaidi ya mikono yani, kama hivyo hai hai, yani hivyo salamu, maana hatuwezi kuzungumza, lugha zetu zinatofautiana. Basi huyu Mwafrika akaniambia amefurahi, anasema naye chakula ni kizuri, na mimi nikamwambia oh, asante asante, naye akamjibu kwa lugha ya Kiingereza akimuelezea yule mwanaume wa kizungu. Basi tumemaliza hapo, wakawa wanaondoka. Huyu kaka ambaye amekuja leo ni mara ya tatu, na kueleza hizi mara ya tatu sio kwamba alikuwa hajawahi kuja, ameshakujaga mara kadhaa, ila unaweza ukamwona leo usimuone, kwa sababu wanaopika chakula ni watu wengi, pia kina mama wengi wamefungua hizi sehemu za kupika pika na kujipatia kipato. Matrida anasema, akaniambia njoo nikwambie kitu. Matrida anasema nikasogea, akaniambia we binti mjanja sana. Nikamwambia mimi mjanja mjanja, nitafute nikwambie sasa, ndio niambie kwani unasema hivi? Akaniambia mimi nataka nikupe maisha. Hata nikacheka. Nikamwambia unataka kunipa maisha kivipi? Nataka nikupe maisha. Yaani kwenye maisha yako ukae ukumbuke kuna mtu mmoja amenipa maisha. Nikamwambia unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Unataka kunitafutia kazi huko kwenye mambo yenu huko mnako chimba chimba huko? Akasema hapana. Yaani kwamba nikikupeleka huko ndo kukupa maisha. Mimi nakupa maisha ya leo, kesho na milele. Nikamwambia kuhusu nini? Kuhusu nini? Sisemagi mimi sijasoma. Hiyo habari za kwanza kujieleza kwa watu, unajua mimi sijasoma nitawezaje? Mimi hizo habari waga sisemagi. Tunazungumza habari nyingine, lakini kukiri kwamba mimi sijui kusoma, sijui kuandika, sijui nini, hizo ni mambo yangu mimi. Na nimekuwa napambana sana mimi kutoka kwenye ujinga kutokujua kusoma na kuandika. Yaani nimekuwa napambana nao sana. Hizo kujifunza sijui A B C nini, hizo nimepambana nazo sana nakwambia. Hata kwa kutafuta watu wenye mwanga mwanga kidogo hata anifundishe, kwa sababu sipendi huo ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika. Yaani hata kuandika namba unashindwa. Hiyo kitu nimekuwa nikikataa sana. Na ukiniona mimi nimesoma, lakini nikwambie sijasoma. Sijasoma hiki kila kitu naungaunga hapa. Akaniambia umemwona huyo mzungu? Nikamwambia ndio, mzungu amekupenda. Nikamwambia wewe amenipenda mimi? Akasema mzungu amekupenda. Nikamwambia wewe, alipenda nini mimi? Anipende nini mimi? Na hawa ndio akina nani? Yaani huyu mzungu yeye ni nani yani? Akasema we si ndio matajiri wenyewe? Yaani hawa ndio madoni wenyewe, yaani hawa ndio matajiri. Hawa ndio wamefanya kila kitu unachokiona, kila kitu ni hawa. Nikamwambia huyu yeye ni nani yani? Yaani ni mtoto wa mwenye hiyo miradi ni yani sielewi. Akasema wewe unataka kujua nini? Mimi nasema nataka kukupa maisha, huyu mzungu kakupenda. Mimi nikamwambia acha utani bwana, acha utani. Akaniambia ha, mimi nakwambia toka tumekuja hajawahi kuniambia sentensi hata siku moja. Yaani amekuja kwanza hakuwahi kuwaza kama anaweza akajikuta ana mwanamke amempenda kwenye mazingira haya. Lakini kila anapokuona Anasikia kuchanganyikiwa. Alafu nikwambie, hao wenzetu ni tofauti na sisi ngozi nyeusi. Nikamwambia unamaanisha nini? Hao wakisema napenda, anapenda kweli. Nikamwambia kwa unataka kusema nini? Sio nataka kusema nini. Elewa umependwa na mwanaume wa kizungu, na sio mwanaume wa kizungu njaa, sio mwanaume wa kizungu mzee, umependwa na mwanaume wa kizungu kijana, umependwa na mwanaume wa kizungu ndio kwenye familia bora, alafu mpambanaji vile vile. Jamani, kwa kweli hizi habari zilinishtua. Yaani mimi ninataka nikwambie, nimekaa huko kuwaza kama kuna siku moja kuna mzungu atanipenda mimi Matilda. Kwa kweli ilikuwa ni surprise. Nakwambia nimetoka pale nikaenda kumwambia shoga yangu pale tuko tunafanya nao hizi shughuli hapa, yani kwenye hii sehemu yetu ya kupika na mashoga zangu. Nikaambia wewe, si mmeniona niko naongea na yule? Unaongea na tajiri. Nikaambia mwenzangu, ananiambia yule mzungu eti ananipenda. Wako wewe muongo bwana. Nikaambia nakwambia. Ananiambia mmoja akaniambia, una bahati umependwa na mzungu. Nikaambia nimeshangaa. Eti ananiambia kwamba anataka kunipa maisha. Yaani maisha ya leo na milele. Yaani huyu mwanaume anatoka kwenye familia bora. Tukacheka kama wasichana. Tuna share habari kwamba huyu ameniambia hiki mambo, huyu ameni approach, hizi ni habari zake za wasichana tukikutanaga. Tunazungumza hizo story, basi ikaishia hivyo, mama asisikie, ikaishia hivyo. Matilda anasema lakini nataka nikwambie yule mtu alinifuata mara kwa mara akiniambia sentensi ile ile kuhusiana na habari ya yule kijana wa kizungu. Sasa mimi sijui Kiingereza. Yaani sijui Kiingereza hata cha kuombea maji. Hata cha kuombea maji sielewi chochote. Nachokijua ni good morning. Yaani hiyo sinajua, hiyo haihitaji shule, hiyo inahitaji shule mwenzangu. Kusema hata good morning nayo inahitaji shule, si unajua ni salamu kama za asubuhi. Hizo nazo tunazijua. Lakini nini naweza nikaongea baada ya hapo? Sina nachoweza kuongea, sina na sijui chochote. Mimi namwambia wewe, mimi tutaongea nini na huyu? Akaniambia usijali, mimi nakuwa niko nawasaidia mawasiliano. Nikaambia wewe, yani tuingie kwenye mambo ya mapenzi, alafu wewe ndio unatutafsiria hapo. Vipi kwa mfano nakwambia vitu unamwambia kinyume nyume? Akasema si ndio maana nakwambia mtoto ni mjanja sana. Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikakuza? Yani nikawa namwambia sendesi kinyume nyume. Nikaambia bwana mimi siwezi bwana mambo. Siwezi. Yaani tu hatuwezi kuzungumza. Akasema na ndio maana na yeye ana fight ajue Kiswahili ili muongee vizuri. Unajua katafuta hadi mtu anamfundisha Kiswahili. Au wenzetu akiamua kitu wanafanya, anajifunza Kiswahili ili aweze kucommunicate na watu. Yaani awasiliane na ile jamii yetu. Anazidi kunishawishi. Anazidi kunishawishi. Wakija hapa lazima aje na huyu mzungu. Huyu mzungu sasa ananiambia tu hi, hi, yani anatabasamu tu hi hi, hatuwezi kuzungumza zaidi. Akishamaliza kula wamenipa pesa, yule ananiambia amesema uchukue hiyo hela. Yani huyu sasa Mwafrika ndo ananiambia. Naambia jamani, basi na mimi najichekesha hapo maana hatuwezi kuzungumza chochote. Sasa habari za mimi kwamba huyo mzungu anakujaga hapo kwa sababu huyo mzungu ananipenda, mama naye akazijua. Nami nikamwambia mamangu, nikamwambia yule fulani ndo alinieleza huyo mzungu ananipenda, mzungu hatuwezi kuongea mama, kwa sababu mimi si unajua Kiingereza ndio hivyo hapa chalolo, siwezi. Mama akasema ndo huyu anakuambia maneno hayo. Nikamwambia ndio, na anasema sio kwamba ananipenda kwa ajili ya kunitaka tu kunitumia, no, ananipenda anataka kunioa. Mama akasema maneno hayo ndo anakuambia huyu. Nikamwambia ndio mama. Akasema mlete kwangu mimi nije nizungumze naye mimi. Yaani yule kaka ambaye anani kuajia kwa huyu mwanaume wa kizungu nimpeleke kwa mama, mama azungumze naye yeye. Na mimi sina hiana. Nikamwambia bwana, acha kuzunguka, acha kuzunguka. Mama amekuwa akiona pale unakuja unakuja, mimi nimeamua kumwambia ukweli. Mama anasema nataka kukuona. Akaniambia sawa, hili sio jambo baya. Nikwambie kitu Matilda, baraka zinavyokushukia wewe zinashukia na familia yako.
Unadhani mtaendelea kukaa kwenye hii nyumba ya makuti? Au mtakuwa mnakusanya hela za sahani sahani za wali na ugali? Tunazungumza hapa, wewe mtu ni kuwabomolea hapa, kuwajengea nyumba nzuri ya bati. Sio, unanielewa? Nikamwambia unamaanisha nini? Nachomaanisha ni wewe kuwa sehemu ya kukomboa familia yako kutoka kwenye umaskini, lakini wewe ndio unaweza ukawa daraja. Sio lazima usome ndio uwe na hela, Matilda. Sio lazima ufanye biashara, sio ujikwamue. Kila mtu ana hatua zake na baraka zake kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwingine tu amezaliwa familia maskini, hajui kusoma wala kuandika, hajui chochote, lakini anakutana na mwanaume na ana hela, na huyu mama anakuwa naye ana hela kwa sababu mume wake ana hela, si ndio? Utaisaidia familia yako. Mimi ndio maana nimesema nataka nikupe maisha. Wazungu wakipenda wanapenda kweli, akili kichwani mwako. Nikamwambia kama kweli wewe shida nini? Nenda kaongee na mama. Mimi sina shida yoyote. Akaniambia, je, umempenda? Tusije tukaanza kwenda kwa mama yako huko kwenda kuzungumza. Je, umempenda? Jamani, ukiniuliza mimi nimempenda yule mzungu, tumeongea saa ngapi? Mapenzi ni hisia, nianze kumzoea hata nimwangalie na nini. Nikamwambia, yani wewe maswali gani hayo? Ni kijana mzuri, handsome, anaonekana na upendo, japo hatuongei chochote, lakini naona kama ni mtu mwema. Umempenda? Yani wakati anakuja umeshawahi kumwadmire hivi, labda angekuwa mume wangu. Nikamwambia wewe usitake mimi nianze kuongea uongo. Wewe nenda kwa mama, ongea na mama, hatua nyingine zote zitafuata. Akasema wazungu wapendi uongo, ndio maana nakwambia wapendi uongo. Nikamwambia wewe fanya hivyo. Nikushukuru sana kwa leo, asante, nikutakia usiku mwema.